Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika Kumekucha Kishindo, tukiendelea kutazama harakati za vijana kiuchumi, kisiasa ama kiutamaduni. Yote hayo tunajadili katika kipindi hiki, na lengo ni kumfanya kijana aweze kujifunza kutoka kwa vijana wenzake, lakini pia kama kijana amekata tamaa aone kwamba inawezekana, kama mwenzake amefanikiwa, basi na yeye kama atajibidisha anaweza akafanikiwa na hatimaye kuweza kulijenga taifa lake, lakini pia na yeye maisha yake kupata kumwendea vizuri. Mimi ni mwenyeji wako Maulid Kambaya, na hii leo mgeni wetu ni Salvatore Kesi. Yeye ni mhadhiri msaidizi wa hesabu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale. Ni mhadhiri msaidizi wa hesabu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumezoea kuona mwalimu wa hesabu anakuwa aghlabu anakuwa ni mzee mzee hivi. Kwa mtu kuna kijana mwalimu wa hesabu anaweza akajiuliza mara mbili mbili. Na huu pia ni mwanzilishi wa SmartClass. Mwanzilishi wa SmartClass. Ukaendelea kutazama Kumekucha Kishindo utafahamu tutapokuwa tunazungumzia SmartClass ni kitu gani hasa ambacho tunamaanisha. Na mada ambayo tumeweka mezani kwa siku hii ya leo ni elimu mtandaoni. Tutazungumzia swala zima la elimu mtandaoni. Bwana Salvatore, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, tutazama swala zima la elimu mtandaoni kabla ya kuja kutazama ya SmartClass ni kitu gani. Tutakuwa tunazungumzia elimu mtandaoni kwa ujumla wake, ni unaizungumziaje?
Elimu mtandaoni au kwa Kiingereza wanaita e-learning ni fursa ya watu kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwenye mitandao. Kwa mfano sasa hivi dunia inabadilika sana na watu wanatakiwa wajifunze mambo mapya ambayo huwezi kuyapata katika madarasa ya kawaida. Kwa hiyo inabidi watu waende kwenye mtandao ili waweze kujifunza mambo mbalimbali. Na sasa hivi dunia inabadilika sana na kuna platform nyingi sana ambazo zinawaruhusu watu kujifunza vitu mtandaoni.
Naam, tutazame, wewe ni mwanzilishi wa SmartClass. SmartClass ni kitu gani?
SmartClass ni online platform ambayo kazi yake kubwa ni kuwakutanisha walimu na wanafunzi. Na tunapozungumzia wanafunzi hapa tunamaanisha wale wanafunzi kutoka primary mpaka form 6, tunazungumzia wajasiriamali, tunazungumzia wakulima, tunazungumzia wafanyakazi na watu mbalimbali. Kwa sisi hapa tumeona changamoto kwamba inakuwa ni ngumu sana kwa wanafunzi kupata walimu ambao wanakidhi vigezo vao kuwafundisha masomo mbalimbali. Kwa hiyo sasa SmartClass inachofanya ni kurahisisha ile kuwakutanisha watu hao wawili. Kwa hiyo kwa mfano sasa wewe hapa sasa hivi una mwanao ana shida ya hesabu. Kwa hiyo unachofanya ni kwamba unaenda kwenye platform yetu ambayo ni SmartClass, unajiregister pale, unatupa information zako. Baada ya kujiregister, ambapo kujiregister ni bure kabisa, inakuwezesha wewe kuweza kupata walimu ambao wako katika eneo lako. Na pia kwa mfano labda wewe ni mkulima, labda unataka kujifunza labda jinsi gani labda ya ufugaji wa samaki, bila kupata shida yoyote, unakuja kwenye mtandao wetu wa SmartClass, then unajiregister kama kawaida. Ukishajiregister utafuta pale, kutakuwa kuna walimu wengi ambao ni wataalamu wa ufugaji wa samaki, then tutaweza kukuunganisha naye, atakuja atakufundisha na mambo yako yanaenda vizuri.
Natamani kufahamu mengi na bila shaka tutafahamu kuhusiana na hii SmartClass namna ambavyo inafanya kazi, lakini kwanza kabla ya kwenda mbele zaidi nataka nifahamu wazo la kuja kuanzisha hii SmartClass, wazo limekuja namna gani na utendaji wake ilikuwaje?
Okay. Sawa. Kwanza mimi nimesoma masters yangu ya actuarial science pale nchini Uingereza, na nilipokuwa Uingereza kwa kuna watu wengi sana wanapenda kujifunza Kiswahili, na niliweza kufundisha baadhi ya watu Kiswahili na nikapata hela nzuri. Kwa unakuta wani hao unafundisha mtu Kiswahili na unapata hela nzuri. Kwa baada ya kumaliza nikarudi Tanzania, wale watu siwezi kuwafundisha tena. Kwa hiyo nikafikiria, je, hawa watu nitawezaje kuwafundisha tena na jinsi gani nitawapa fursa wa Tanzania wengi ambao pia wanajua Kiswahili vizuri kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza hii online platform ambayo ni SmartClass, ambayo SmartClass inaweza ikakuunganisha wewe uko Tanzania, kuna mtu yuko pale Uingereza anataka kujifunza Kiswahili, ukamfundisha Kiswahili kwa njia ya online na ukapata fedha. Na pia ukiangalia hata Afrika Kusini sasa wametangaza kwamba kuanzia 2020 wataanza kufundisha Kiswahili kwenye mashule yao. Sasa sisi Watanzania wote hatuwezi kwenda Afrika Kusini kufunza Kiswahili, lakini kupitia platform yetu ya SmartClass ambayo tunaitangaza duniani kote, ni kwamba ukiwa hapa Tanzania unaweza kuwafundisha watu Kiswahili Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa vijana, na tukitumia vizuri tunaweza tukatengeneza hela nyingi na nchi yetu ikapata hela na pia tukaitangaza Kiswahili dunia nzima. Lakini sababu nyingine ambayo ilisababisha tukaanzisha hii platform ni kwamba mimi nafundisha pale hesabu pale chuo kikuu, na mara nyingi sana wazazi wananitafuta, wanataka wapate walimu bora kuwafundisha wanao. Sasa nikaona hii shida na nikafanya utafiti kidogo, nikagundua zaidi ya 70% ya watu wanapata shida sana kupata watu wazuri wa kuwafundisha watoto wao nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha hii platform yetu ya SmartClass ambayo Kama mzazi ukija pale ukijirejista, unaweza ukapata mwalimu mzuri kabisa akaja akamfundisha mwanao nyumbani kwa muda unaotaka wewe, akaelewa vizuri na akafanya vizuri katika masomo yake.
Nikitazama kwa jicho la tatu, yani kuna fursa ndani ya fursa. Wewe ulikwenda Uingereza kusoma, lakini ukajiongeza ukaona kuna kufundisha lugha ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta unapata soko au unapata wanafunzi wa kuwafundisha lugha ya Kiswahili pale nchini Uingereza?
Okay, sawa. So wale watu wengi sana unakuta kuna mtu labda yuko pale Uingereza anasoma labda mwaka wa kwanza, lakini ana mpango wa kuja kufanya labda volunteering Tanzania. Kwa huyo mtu huwa anapenda sana akija hapa Tanzania angalau ajue maneno mawili matatu, labda mambo vipi, mambo kama hayo, ili aweze kuinteract na ile jamii ambayo anaenda kuongea nayo. Au wengine ni watalii kabisa, wanakuja hapa wanataka wajue tu maneno machache ya Kiswahili. Kwa hiyo mtu anakwambia bana, mimi naenda Tanzania mwezi wa 6, naomba unifundishe labda masaa kama 6 7 hivi ili niweze kuelewa Kiswahili kidogo, ili nikienda pale niweze kuinteract vizuri. Kwa hiyo mimi nikachukua fursa hiyo nikawafundisha Kiswahili kidogo hivyo. Hata kwenye ndege unarudi unakuta mtu anakuja Tanzania, unamwambia mimi ni Mtanzania, anakuambia ah, Tanzania, naenda Tanzania bana, nifundishe maneno mawili matatu. Kwa hiyo nikaona hii fursa ni kuitumia vizuri bana. Watu wanataka kujifunza Kiswahili kote duniani. Kwa hiyo tuitumie hii fursa tuwafundishe.
Bila shaka kuhusiana na Kiswahili tutazungumza mengi siku ya Jumamosi katika Kupambazuka Kiswahili pale Radio 1. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Kumekucha Kishindo, nipo na Salvatore Kesi, yeye ni mhadhiri msaidizi wa hesabu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii leo tunatazama elimu mtandaoni na yeye ni mwanzilishi wa SmartClass. Nataka nifahamu, umezungumza kwamba SmartClass inakuwa inachukua vitu vingi. Umezungumzia hapo kwa wakulima, kuna watu wa samaki.
Ndio.
Namna gani sasa mimi nataka labda kufuga samaki ama nataka nifanye kitu fulani, hii SmartClass inaweza ikanisaidia kuweza kujifunza?
Okay, sawa. Sasa ili SmartClass kwanza inavyofanya kazi ni kwamba sisi tunaitangaza SmartClass kama hapa tunaitangaza kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wenye taaluma mbalimbali, kama wewe ni mtaalamu wa kilimo, ni mtaalamu wa labda ufugaji, unachotakiwa kufanya unakuja una register kwenye platform yetu. Kuregister kwenye platform yetu tutakuuliza baadhi ya maswali, utatujibu, na baada ya kuwa satisfied na taarifa ulizotupa, then tutaku approve na utakuwa profile yako itakuwa inaonekana kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa wala watu wenye shida mbalimbali za kujifunza mambo wanapokuja kwenye mtandao wetu wataona walimu ambao tumekuwa tumewa approve. Kwa hiyo hiyo inasaidia kabisa kuwapa wao fursa ya kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo it means kwamba mkulima akija kwenye platform yetu inakuwa rahisi kumpata mwalimu wa kitu anachokitaka, na itamsaidia yeye kujifunza na kuelewa na kufanya kitu kwa ufasaha zaidi na kufanikiwa katika biashara yake ya kilimo.
Kwa hiyo kitu ambacho nyinyi mnafanya, mnamuunganisha huyu mhitaji na yule ambaye ana ujuzi.
Yeah.
Kwa watakutana katika hali ya kawaida kawaida, ama watakufundishana, watakuwa wanafundishana kwenye mtandao humo humo.
Okay. Sisi kwenye platform yetu inakupa fursa tatu. Ya kwanza ni kwamba unaweza ukakutana face to face na mtu ambaye unamfundisha. Labda wewe ni mkulima, labda unataka kufanya kilimo cha samaki labda. Kwa hiyo unakuja kwenye platform yetu, utamrequest mwalimu, utampata, then mtakubaliana labda mkutane sehemu fulani. Atakuja pale, atakufundisha jinsi ya kufanya hiyo kitu, baada ya hapo mtamalizana. Au njia nyingine ni kwamba labda mtu yuko pale let's say Afrika Kusini anataka kujifunza Kiswahili. Atakachofanya ni kwamba mtatumia njia ya online ambayo ni njia ya mtandao. Utawasiliana tu na huyo mtu moja kwa moja kupitia platform yetu, utamfundisha Kiswahili na baada ya hapo mtakuwa mmemalizana. Au njia nyingine ni kwamba unakuta labda wanafunzi wapo wanataka kujifunza labda hesabu. Kwa hiyo wanaweza wakakaa kwenye kundi labda la wanafunzi labda wanne, watano, alafu wanamfuata mwalimu kwenye certain location, wanaenda pale mwalimu anawafundisha, wanamaliza. Kwa hiyo njia tatu, mwalimu anaweza kukufuata, wewe ukamfuata mwalimu, au wote mkakaa kwenye sehemu zenu na mkafanya kwa njia online.
Namna gani mnadhibiti huyu mtu mwenye mahitaji ya kupata mwalimu akajiepusha na kutapeliwa? Yaani kwamba mtu anaweza akapata mwalimu akasema kwamba mlipe mwanzo, akamlipa, afu mwalimu akaingia mitini hata asimfundishe kile kitu ambacho mtu alikuwa anakihitaji.
Asante sana kwa swali lako nzuri. Sasa sisi kabla ya ku approve ukae kwenye platform yetu, kuna taarifa muhimu sana ambazo tunazichukua. Cha kwanza lazima utupe sisi kitambulisho chako, either kitambulisho cha taifa au cha kupiga kura au passport au driving license au cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo hizo information hizo zinatuhakikishia kwamba tunakufahamu vizuri na unapatikana wapi, na in case labda umefanya kitu chochote tunaweza tukakufuatilia. Kingine ni kwamba kabla ya Approved kwenye platform yetu ni kwamba tunatoa training fupi, kwamba tunakupa training ambayo itakusaidia wewe kujua sisi tunafanyaje kazi na iwapo ukienda against sheria zetu tunachukua hatua gani. Kingine pia hawa walimu ni watu ambao wanaaminika kabisa, kwa sababu kabla ya kuwa approved pia lazima utume reference letter ambayo tutakuuliza wewe ututajie watu ambao wanakujua vizuri, ambao watatumia reference letter ambao sisi tutakuwa happy na tutakuruhusu ukae kwenye platform yetu. Kwa hiyo watu ambao kwenye platform yetu ni watu wa uhakika, ni trusted, kwa sababu sisi tunataka tutoe hii shida ya watu kutokuwa na kupata walimu ambao ni trusted na wanaaminika na wanaweza wakafundisha bila wasiwasi wowote.
Tangu umeanzisha hii Smartclass mpaka sasa imesaidia kwa kiasi gani wanafunzi kwa nyanja zote, iwe kiuchumi, kisiasa, wanafunzi katika swala zima ya kiutamaduni?
Asante sana. Sasa hii Smartclass ni platform ambayo imeanza kufanya kazi kuanzia tarehe 19 January. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi tuna zaidi ya walimu zaidi ya 100 ambao wamejisajili kwenye platform yetu na wanafunzi pia zaidi ya 40 ambao wanatumia mtandao wetu kupata walimu. Na faida kubwa ambayo mpaka sasa hivi nimeiona ni kwamba kwa mfano chuo kikuu pale kuna wanafunzi ambao wanasoma pale na wanajua labda hesabu au wanajua fizikia au wanajua music na wana muda wa ziada. Kwa kitu ambacho kimetokea sasa ni kwamba wanafunzi wanaweza wakasave muda wao, badala kwamba unakuta mtu ana kipindi viwili kwa siku, kwa ule muda badala ya kutumia vibaya anakuja Smartclass, anakuwa na vipindi vyake labda ana labda masaa 5 au 6 ya kufundisha kwa siku, kwa ule muda anakuwa ameusave. Kwa hii inasaidia sana wanafunzi kusave muda na kutumia ule muda wao vizuri kutengeneza pesa kuliko labda kufanya mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mpaka sasa Smartclass inawasaidia watu kusave muda na kushare knowledge na watu.
Na mtazamaji, kama ndo kwanza jiunga nasi, ni Kumekucha Kishindo. Ni Salvatore Kesi huyo mhadhiri msaidizi wa hesabu, lakini pia ni mwanzilishi wa Smartclass. Leo tutazama elimu mtandaoni kupitia 0759 42 78 88, 0759 42 78 88, kama ambavyo namba hii inaonekana katika runinga yako hapo. Piga simu, uliza ama changia kwa hili ambayo tumeliweka mezani kwa siku hii ya leo. Lakini nikwambie, tunapotaka kupiga simu, hakikisha sauti ya televisheni yako umepunguza mpaka mwisho na utufuatilie kupitia katika simu yako, kwa maana tuzungumze kupitia katika simu yako 0759 42 78 88. Umezungumzia kwamba hata kwa wanafunzi kama na ujuzi wa kitu fulani kama ni kemia, fizikia ama hisabati au masomo mengineyo, na akawa ana muda, anaweza akaokoa muda wake kuto kutumia vibaya, akatumia vizuri kwa kupata fedha. Mimi nikishaingia katika Smartclass nikawa nafundisha, hiyo fedha yangu mimi naipata namna gani?
Okay. So kwenye platform yetu sasa kuna njia kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba wewe kwa mwalimu kujirejista kwenye platform yetu ni bure na mwanafunzi kumpata mwalimu ni bure. Lakini kinachotokea baadaye ni kwamba ukishampata mwalimu atakufundisha labda kwa wiki moja au kwa wiki mbili na utamlipa fedha yake. Kwa hiyo sasa inategemea kama ni watu ambao mnakutana, kama ni Mtanzania unamfundisha Mtanzania hapa hapa.
Naam, tutaendelea hapo. Abdul kutoka Ukerewe, karibu.
Asante, asante.
Karibu Abdul.
Asante, nilikuwa nataka kumuuliza mtaalamu wetu hapo.
Sauti yako Abdul haijakaa vizuri, inakuja na mwangwi.
Nasema nilitaka kumuuliza mtaalamu wetu hapo. Hello?
Endelea.
Nasema kwamba mtaalamu anasema wao wameanzisha hiyo Smartclass, nadhani sijui anawezaje kutusaidia watu ambao tuko vijijini kabisa huko ndani ndani. Kwa sababu naona kama maelezo yake yanataka kuonesha kama anafanya huduma zake mikoani zaidi. Na je, watu wa vijijini anaweza kuwasaidia vipi?
Asante bwana Abdul kutoka hapo Ukerewe, endelea kutazama Kumekucha Kishindo. Na bila shaka swali lako umelisikia.
Ndio.
Naam.
Asante sana Bwana Abdul kwa swali lako zuri. Sasa uzuri wa elimu ya mtandaoni hii haijalishi. Hii ni kwamba unapata elimu popote ulipo. Kwa hiyo kama uko kijijini, uko mjini, unapata huduma hii. Unachotakiwa kufanya tu ni kwamba unaenda kwenye simu yako au unaenda kwenye kompyuta yako, then unaenda kwenye link yetu ambayo ni www.smartclass-tz.com, ambao ukienda pale unafanya mambo yote pale pale tu, ukiwa popote kijijini, ukiwa ndani, ukiwa wapi, hata ukiwa Marekani, ukiwa hapa Tanzania, unafanya tu hivyo. Kwa hiyo unachoenda kwenye platform, unajisajili, Unaweka taarifa zako, then unatafuta mwalimu. Na kama uko Ukerewe, maana yake ni kwamba kutakuwa kuna walimu ambao wako pale wamejisajili pale. Kwa hiyo ukisearch tu pale, system yetu inatumia teknolojia ya hali ya juu, itakupa kabisa mwalimu ambaye anakidhi vigezo vyako na yuko karibu kabisa na wewe pale. Kwa hiyo hilo shaka ondoa kabisa. Smartclass popote ulipo tu inapatikana, ili mradi tuwe na internet yako.
Na nilikuuliza swali la awali kabla ya Abdul kupiga simu kutoka kule Ukerewe, namna ambavyo mtu ambaye amejirejesha kama mwalimu, namna ambavyo anapata fedha.
Okay. Asante sana. Kwa hiyo mtu ambaye amejirejista kwenye platform yetu anapopata fedha, kuna njia mbili nimekwambia. Ya kwanza ni kwamba unaweza ukamlipa mtu kwa cash. Kama nimekuja mwalimu amekuja amemfundisha mwanao au amekufundisha wewe mwenyewe nyumbani kwako, baada ya kukufundisha utamlipa pale pale, basi mtakuwa mmemalizana. Lakini kama mimi ni Mtanzania hapa namfundisha mtu Kiswahili pale nchini Afrika ya Kusini, maana yenyewe itakuwa ni ngumu sana kukutana. Lakini pia platform yetu inaruhusu wewe uweze kupokea hela kwa njia ya mtandao, ambapo utatumia Mastercard pamoja na Visa card kwa yule mtu kutumia fedha yako moja kwa moja. Kwa hiyo kama unamfundisha mtu ambaye yuko mbali na wewe kwa njia ya mtandao, basi utatumia hela yako kwa njia ya Visa card au Mastercard. Lakini kama ni face to face, basi utalipwa hela yako moja kwa moja.
Nyinyi Smartclass, mimi ni mwalimu, nipata mwanafunzi, tumekubaliana bwana shilingi ngapi, bwana kwa mwezi nipe 50,000 au nipe kiasi hiki. Nyinyi namna gani mnanufaika, yani au fedha zenu nyinyi mnaipataje?
Asante sana kwa swali lako zuri. Sasa Smartclass hii ni idea kubwa sana, lakini ili uanze lazima uanze sehemu ndogo. Kwa Smartclass tumeanza na hii part ya kwanza ambayo ni kuunganisha walimu pamoja na wanafunzi. Na hii huduma inapatikana bure kwa wote ambao ni walimu pamoja na wanafunzi. Lakini sisi malengo yetu, shabaha yetu ni kwamba hii Smartclass itaendelea kukua na kuendelea kukua, manake tutakuwa tunaongeza features nyingine kwenye hii platform ambazo hizo ndio features ambazo zitakuwa zinatusaidia sisi kugenerate revenue. Lakini kwa hii feature ya kuunganisha tu walimu na wanafunzi ni bure, na nataka watu wajifunze vizuri bila shida yoyote, waweze kufanikiwa katika nyanja mbalimbali.
Kwa sasa tumeona wabunifu wengi ambao wamekuja na kitu ambacho kinafanana kama hiki. Kuna watu wa afya, kuna watu wa kufanya manunuzi mbalimbali, watu wamekuja na vitu kama hivi vya mtandaoni. Namna gani Smartclass yenyewe inajitofautisha na mitandao mingine ambayo inaunganisha watu kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza Smartclass tunajitofautisha kwa kwanza kuhakikisha kwamba tuna timu nzuri ya wataalamu ambao tumeitengeneza, ambao hao wanafanya kazi kwa bidii kubwa kabisa na wanatumia teknolojia ya hali ya juu ambayo itasaidia kwanza kulinda information za watu ambao wameweka kwenye platform yetu. Itakuwa inapatikana muda wote na itakuwa ina reliable information kwamba ukimpata mwalimu pale anakuwa ni mwalimu wa uhakika kabisa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatoa huduma safi na tunakuwa tunapatikana muda wote, na pia tunajibu shida za watu immediately, na pia tunakaribisha mawazo ya watu. Kama mtu una wazo ambalo unataka kutupa sisi ili kuimarisha huduma yetu ya Smartclass, tunakaribisha na tunapokea.
Na mtaendelea hapo. Naiman kutoka Mbagala, karibu. Pole Naiman, naona umepotea. Jaribu tena 0759 42 78 88. Namba hii pia inaonekana katika runinga yako hapo, 0759 42 78 88. Nikwambia, lakini pia unaweza ukafuatilia matangazo yako kupitia YouTube ITV Tanzania na Facebook ITV Tanzania. Ni Kumekucha Kishindo, nipo na Salvatore Kesi, mwanzilishi wa Smartclass. Smartclass ina umuhimu gani katika jamii?
Okay, kwanza kabla ya kujibu hilo swali labda nikuelezee tu swala la elimu mtandaoni inavyo trend. Ni kwamba kwa sasa tunategemea by 2025 thamani ya elimu ya mtandaoni duniani itakuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 331 za Kimarekani. Hii ni tafiti ambayo imefanywa na Forbes. Na pia kama unafuatilia ile Economic Forum ambayo inaendelea pale Davos, ni kwamba 2030 kuna maeneo ambayo yatabadilika kabisa the way yanavyoonekana sasa hivi. Na moja ya maeneo ni elimu, kwamba utoaji wa elimu 2030 dunia nzima utakuwa umebadilika sana na watu wanafocus sana kwenye swala la elimu ya mtandaoni. Kwa hiyo sasa hii Smartclass ni muhimu sana kwa sababu cha kwanza tumesema itasaidia kukuza ile watu kuelewa, na utakuwa unapata fursa ya kusoma kile kitu unachokitaka. Tofauti na sasa hivi elimu unakuta unataka usome labda physics au usome hichi kitu. Sasa hivi unakuta mtu, mimi nataka nijifunze tu skill fulani ambayo inahitajika kazini kwangu. Kwa hiyo kitu hauwezi ukaipata kwa kwenda labda chuo tena au ukafanya hivi, lakini unaweza ukaipata tu kwa kwenda kwenye Smartclass ukamtafuta mwalimu ambaye anakufundisha kile kitu ambacho unakitaka. Kama ni labda unataka kujua jinsi ya kupika, labda Ukija Smartclass unampata mwalimu anakufundisha.
Kwa hiyo upishi hapo.
Walimu wote. Kwa hivyo wantilia wa karibu huku bana. Kama unajua kupika pilau nzuri kabisa, karibu unajisajili hapa. Kuna mtu anataka kujifunza jinsi ya kupika pilau, basi anakutafuta, unamfundisha kila kitu hadi tupo.
Biriani biriani hivi.
Kwa hiyo Smartclass ni chochote unataka kujifunza utakipata ndani ya Smartclass.
Haya, kwa hata watu wa kuogelea kunini karate, Haya, Rashid Bakari kutoka Arusha, karibu.
Kila kitu, michezo, biashara.
Rashid Bakari kutoka Arusha, karibu. Pole Rashid, jaribu tena 0759 42 78 88. Nilikuuliza hii Smartclass ina umuhimu gani katika jamii?
Yeah. So umuhimu wa kwanza ndio hiyo itachangia sana kukua kwa swala la watu kupata skills mbalimbali. Kwa hiyo kama hivyo mtu anataka kujifunza kuogelea, atapata mwalimu, unataka kujifunza music utafanya, kitu yoyote unataka kujifunza utapata. Ya pili ni kwamba Smartclass itatutangaza dunia nzima, kwa sababu dunia sasa hivi ni teknolojia na nchi zinatakiwa zisimame katika teknolojia. Kwa hiyo nchi yetu sisi itapata sifa sana, kwa sababu shabaha yetu kubwa ni kwamba tunataka Smartclass iende dunia nzima, dunia nzima itufahamu. Kama vile Google wanavyofahamika dunia nzima, tunataka Smartclass nayo isambae dunia nzima. Kwa hiyo nchi yetu itapata sifa kubwa sana.
Naam, wakati unaendelea kupata sifa. Latifa kutoka Dodoma, karibu.
Asante. Kwa Dodoma nilikuwa nauliza malipo.
Pole, simu yako imekatika, lakini swali lako limesikika. Je, kuna malipo?
Okay. Sasa katika hii platform yetu ya Smartclass tumesema mwalimu pamoja na mwanafunzi kujisajili ni bure. Kwa hiyo huduma yetu sisi tunaotoa kama Smartclass ya kujisajili pamoja na kumtafuta mwalimu ni bure kabisa. Lakini malipo yatakuwa kati ya wewe na mwalimu. Kama wewe umepata mwalimu wa kumfundishia mwanao kuogelea, mtakuwa mmekubaliana. Kwa hiyo ukiingia pale kwenye mtandao wetu utaona walimu tofauti kabisa ambao wamejisajili kwenye Smartclass kwa ajili ya kufundisha kuogelea. Utataja sifa zao, uzoefu wao, kiasi gani wanachaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukienda pale kama mzazi au mwanafunzi mwenyewe utapitia walimu wengi pale, utaangalia mwalimu atakayekupendeza, utamchagua, utawasiliana naye kwenye platform yetu, utamtumia message, utamwambia bana, nataka umfundishe mwanangu labda kuogelea Jumapili saa 10 mpaka saa 12, mtakubaliana, basi atakuja atamfundisha mwanao. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Yawezekana kwa kuna vijana wengine ambao kuna walimu wengine na mambo mbalimbali wanapenda kuwasiliana nanyi kwa nambari ya simu ili waweze kupata taratibu vizuri, ili aweze kunaye kujiunga kuja kutoa elimu hii.
Ndio.
Ehe.
Namba yetu inapatikana ni 0752156253. Ukipiga hiyo namba muda wowote utatupata. Pia tupo kwenye Instagram kama Smart Class TZ.
Irudie tena namba yako taratibu, itaje namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0752156253. Hiyo ni namba yetu ambayo inapatikana muda wote. Tutapokea maoni yako, ushauri, unataka kujiunga na kila kitu tutakupa.
Na tutazame ili mara ya kwanza wazo limekuja la kuanzisha Smartclass. Nataka nifahamu yule mtu ambaye alikukatisha tamaa kwamba hiyo haiwezekani. Je, ulipata mawazo kama hayo na ilikuwaje?
Yeah, okay. Kwa Smartclass kwanza imeanza 2017. Tumeanza kufanya kazi 2017 juu ya Smartclass. Na changamoto ya kwanza ambayo nilikumbana nayo ilikuwa ni swala la kupata wataalamu wa computer programming ambao wana uwezo wa kutengeneza hii Smartclass. Kwa hiyo mwaka mzima tumestruggle kutengeneza kitu ambacho kilikuwa hakijawa kizuri. Kwa hiyo maana yake idea ikawa imepotea kabisa kwenye system. Lakini nilipokuwa pale Uingereza nilipata fursa ya kuhudhuria sana entrepreneurship events pale, na nikakutana na vijana wana ndoto kubwa, wana mawazo, nikakutana na walimu ambao wana encourage sana kufanya entrepreneurship. Nikawasilisha idea yangu kwao, wakaisikiliza, wakaniambia anza hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nilipokuwa pale Uingereza nilichofanya nikamtafuta rafiki yangu ambaye alikuwa ni mzuri sana kwenye mambo ya programming, nikaongea naye. Sasa alikuwa ameajiriwa huyu mtu, na ili ufanye hii kazi iwe nzuri lazima mtu awe anafanya full time. Kwa hiyo nilichofanya ikabidi nimconvince bana, acha kazi ili tuweze kufanya hii kitu. Kwa hiyo akakubali, lakini mimi na yeye tunagawana mshahara. Kwa hiyo mshahara wangu hapa nusu, mwisho wa mwezi nampa wapo sasa hivi.
Wa shule au wa Smartclass?
Ano, yani Smartclass sisi hatu
Kwa mshahara wa kule chuo kikuu cha Dar es Salaam.
kwa hiyo mimi tunagawana nusu kwa nusu, maana ili afanye kazi na mimi niendelee huko. Kwa hiyo ndo tunavyofanya. Kwa hiyo yeah.
Sasa ndo hapo. Ndo hapo utakuta mtu mtihani unaanzia hapo kutoa mshahara kumpa mtu mwingine.
Yeah, kweli.
Na mshukrani sana mtazamaji wa ITV, hususan mtazamaji wa Kumekucha Kishindo, tulikuwa pamoja katika Kumekucha Kishindo tukitazama elimu mtandaoni. Tulikuwa na Salvatore Kesi, yeye ni mhadhiri msaidizi chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri wa hisabati. Mimi ni Maulidi Kambaya. Muda mfupi kutoka sasa utapata marudio ya kipindi cha Isidingo. Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.